Hello, hello. Assalamu alaikum. Karibuni kwa Jiko ya Mwarabu. Hii ndio inakuanga stage yangu ya kwanza nikiamka. Guys, mi nikiamka, mi huamka kwanza mapema kuliko ile time nimepatiwa na Waiguru, naamka mapema kidogo ndio nifanye vitu zangu. Ndio kwanza nijiangalie afya yangu. Na kujiangalia afya yangu kama mimi, kuna wenye wakiamka, naonanga wakiamka, mtu anapika mchele, anakula, mtu anachukua juice, anakunywa, ama mtu anakunywa chai, ama mtu anakula ile kitu roho yake inampendeza. Lakini mimi nikiamka kitu ya kwanza, na mimi huonyesha watu, na mimi huambia watu. Vifo, unajua hata kama tunataka serikali itusaidie, na pia sisi kama wafanyikazi tujisaidie. Kwa hivyo karibuni sana. Mimi ndio na kunywa kifungua, ni kifungua kinywa. So guys, hapa kuna bitter lemon, bitter lemon hii na nishaiwaonyesha hapo, na nishaiwaonyesha tena. Kuna video niliwaonyesha, na nasemanga hata kama una kitu kama hii ya kukunywa, chukua maji warm kunywa. Hii ni maji warm nimechukua juu ya kuongezea isikuwe baridi. Niliwaambia usikule kitu direct baridi, itaharibu meno, na hiyo kitu baridi kabisa ikienda kwa tumbo itafanya kazi mbaya. Unafaa kitu ikuwe warm, sawa? So mi nikiamka nakulanga, niko na vitu nyingi sana, lakini everyday kuna kakale ka kitu ninakulanga hivyo juu ya health yangu. Bismillah. Ni kali sana. Ni kali sana. Na pia huwezi ukakula nyingi. Na kuna watu deep fry, unaweza changanya na mayai, unaweza fanya kupika aina yote yenye unataka, but uki deep fry itakuwa imeisha ile vitamins, itakuwa tu unaikula kama snacks. Ukichanganya na chakula nyingi, uweke hii na uweke hii, haitakupatia ile kitu mimi kama mimi nataka. Hii ni nzuri na maji yake kama hii. Unakunywa, ni kali kuliko aloe vera na ni nzuri sana kwa health zetu. Guys, saa hizi serikali ina, wacha niseme serikali inajaribu venye itatusaidia tukiwa huku Gulf, lakini pia kuna vitu tunafaa, watu wanafaa wajue, na kuna watu wanajua. Kuna chali mmoja, kuna clip ingine ya chali mmoja, kuna mwenye alikuwa anaongelea kuhusu watu kutoa ball na kuna mwenye alifuata. Hiyo clip mi sikuwa nimeisikiza vizuri, nilisikia hiyo place ya kutoa wasichana wanakufa wakitoa mimba. Hiyo ndio ile hapo tu ndio mahali nilisikia kama napitia kwa TikTok. So sikusikia video yote. Nilitafuta hiyo nini yake kwa YouTube na nikienda nikaangalia hiyo message ya huyo mtu, na kuna vitu nyingi sana aliongea zina make sense. Na sisi kama Team Strong, ile kitu Gava inafaa ijue, ama nyinyi wenye mko hapo nyumbani mnafaa mjue, sisi tumegawanyika mara kama tatu. Sawa, tumegawanyika kama mara tatu. Tunakujanga sisi wote tukiwa the same, lakini tukifika huku kuna watu mara tatu. Kuna watu wanaitwa Kemboi au wenye unasikia wanatorokanga, na siwezi sijui si, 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 mi, yani siwezi nikawalaumu juu ya kutoroka, juu kuna mali inafikanga hata wewe mwenyewe unaokoa maisha yako. Na niliwaambia sisi ndio tunajua hawa watu vizuri, juu sisi ndio tunakaanga na wao. Ukipata mzuri inakuanga ni alhamdulillah, yani unashukuru Mungu kabisa. Wengi wao si wazuri, na pia kuna wazuri, kuna Waarabu wazuri, kuna wenye utakapo tu ukivumilia unaumia, lakini utavumilia juu akuchapi na kunyimi chakula. Hata akikunyima chakula bado, hata ukinyimwa chakula tunakaanga juu hizo mabakisho unapatiangwa unaweza ukasurvive nazo. So siwezi sema ni wote wabaya na sitasema ni wote wazuri, na hata sisi sitasema ni sisi wote wabaya na ni sisi wote wazuri. Hiyo ni kitu kila binadamu ni ye ukosea, unaona. Juu tunataka gava, tunataka mwenye anakuja kutusaidia ajue anakuja kusaidiaje, lakini vitu zingine inaweza kuwa wenye wako nje hawajui. Ukikuja ukiambiwa hii na hii unakubali juu haujui, but sisi ndio tunajua. Na kuna ule chali alisema, huyu chali wa second alisema kwa ile hizo clip, alisema kutafutwe ule mwanamke amefanya kazi Uarabuni, awe ana venye alikuwa anaongelea story na safe house, vitu kama hizo, awe anapokea simu za wafanyikazi juu yeye ndio anaweza elewa. Mnasikia vizuri venye huyu mtu alikuwa anasema, mtu mwenye ashafanya kazi Uarabuni ndio anaweza kuelewa vizuri ile kitu inaendelea huku. Mtu mwenye hajafanya kazi na Mwarabu hawezi elewa, hawezi jua chochote. Hiyo itakuwa ni kazi ya bure. Sasa nimewambia tumegawanyika mara tatu. Kuna Kemboi, bismillah, poleni sana. Kuna wale timu wanajiita Kemboi au ni wenye utoroka, na hiyo kutoroka inakuanga risk sana. Juu sasa wewe ukitoroka hauwezi enda hospitali, hauwezi ukatuma pesa, au kuna vitu nyingi sana hauwezi ukapata kufanya huku. Juu kwa mfano hapa ukienda bank lazima uende na card ID yako ya kuonyesha visa yako iko active. Sawa, hauwezi ukahudumiwa. Haya, ndio uende hospitali lazima visa yako ikuwe active. Kama si active hakuna kitu inaweza fanyika, hata ukufia hapo au hakuna mtu anaweza kutibu. Unatibiwa wewe ni nani? Uko kwa nchi ya wenyewe kivipi? So hizo ndizo vitu pia watu wanafaa wajue, na ndio tunasemanga kutoroka ni risk. Na huku nje pia kuna pesa nyingi sana. Venye huyo mwanaume alikuwa anasema ni kweli, mshahara ya nje na ya ndani ni tofauti. Sasa nimewambia tuko watu makundi matatu. Nimewambia kuhusu Kemboi, sawa? Kemboi anaweza akapata mimba juu ako free. Wewe ujichunga, kuna wenye pia wamezalia huku, lakini hao wanaweza wakapata mimba wasipojichunga, wanaweza wakapata mimba. Kwa nini? Wako free, wanaingiana na wanaume, yani wako free na wanaume na wako nje na wako wayuko kwa Mwarabu. Yeye anaendanga kwa Mwarabu, anafanya kazi, anarudi kwake, unaona? So huyo anaweza pata mimba tu kama binadamu wa kawaida, sawa? Haya, kuna kundi ya pili, kuna watu upatiwa off day, sawa? Na mimi niko na rafiki yangu nilimleta huku kwa msichana wa Waiguru, alipata mimba lakini alienda nyumbani, ilikuwa tough. Na tangu hiyo siku nikasema sitawahi leta mfanyikazi huku, sitawahi letea mtu Mwarabu msichana wa kazi. Hiyo itakuwa ni story ya siku ingine. Sasa si nimewambia tuko makundi matatu, kuna hao team strong, kuna Kembois na kuna team strong wenye wanapatiangwa off day. Hawa pia wanapatiangwa off day. Utapatiwa off mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, utaenda upate kachali hapo ama chali hapo, hivyo hivyo mwanze kuongea 1 2 3, baadaye mtaenda mfanye vitu zenyu, alafu kibahati mbaya utapata ball. Ukipata ball utadu, Ukipata ball utafanya nini? Kwa hivyo ndio nataka pia tuelewe huyo mtu ile kitu alikuwa anasema, sisi kama Team Strong ndio tuweze kusaidia watu, ndio tusaidike. Mimi ile tunajuanga ukipata mimba unaenda nyumbani. Kama kuna mtu ashaitoa, sina ushahidi na sijui. So sijui hapo. Lakini ni wengi wameshapata ball. Kuna wengine pia wanaweza wakaripiwa kwa nyumba za Waarabu, ukipata wale vijana wabaya baya, ama ukipata mbaba mbaya. Unaweza ukapata pia mimba huko, ukienda huko ukianza kucheka cheka na wao. Kuna wao wabaya. Unaona? Na kuna sisi sasa. Kuna sisi wenye hatupatiangwi off, hatutokangi nje, tunaendanga tu nje kutuma pesa. Mimi hakuna siku mtaona nimetoa video tofauti na hii jikoni, ama huko kwa room, ama huku kwa nguo, huku kwa washing machine. Na wakati nitatoa video nikiwa nje, nitawaambia nimeenda nje kufanya nini. Na tunakuanga tumehesabiwa second. Na sasa mko na madereva. Na madereva wanawaharakisha ile hamjaiona. Hata brother yangu ananigeukanga. Kunigeuka kabisa, ananiambia tuko job. Enda nyumbani. Juu kitu ifanyike au ndio kwanza wataulizwa. Kwa nini mlimu alienda wapi hivyo hivyo. Kwa hivyo tumegawanyika mara tatu, na wenye tunakuanga safe sana ni wenye tunakaanga kwa nyumba sisi yani. Ukikosana na Mwarabu akukatie tiketi uende nyumbani, afadhali. Na pia kuna wenye urudishwa kwa ofisi, na pia wao hupata shida ya kiaina yake. Kwa hivyo wakati hizi vitu wenye mko pale nyumbani wenye hamjui, mjue tuko watu mara tatu. Kuna wenye wanapatiangwa off na wanakuanga free kwa hizo off zao. Mtu anaweza fanya venye anataka na anaweza pata ball. Ni wengi wamepata ball. Sawa. Na kuna makimbui wanaweza pata ball wako free, lakini mimi sijaiona mwenye ako, yani sijaiona mtu ametoa mimba. Kwa hivyo hapo kwa kutoa mimba sina ushahidi, lakini kwa madem kupata mimba nina ushahidi mwingi sana. Na after me wenye nimejua wakipata ball wanaendanga nyumbani. Na ukirudishwa kwa ofisi ukiwa na mimba, my friend, sijui utasaidikaje. Mungu tu ndio atakusaidia. Ni hatari sana. Na kwa ofisi ni hatari sana. Ofisi za huku ni mbaya kabisa. Watu hufungiwa. Mimi nishaenda kwa ofisi. Kwa hivyo gava, mko na kazi nyingi ya kufanya, na watu mko musikize story vizuri. Na ukitaka kujua story nzuri kabisa, kujanga tu kwa Mateam Strong. Sisi wenyewe tutakwambia. Tutakwambia, na tunakuanga na hizi matopics kwa TikTok kila mahali, mpaka hapa kwa YouTube. Tunajaribu kuongea ukweli ndio watu tuweze kusaidika. Wenye watasaidika watasaidika. Na mkisikia watu wako kwa ofisi, wamefungiwa kwa ofisi, mkuwe mnaharakisha sana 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 kutoa watu kwa ofisi. Na mjue hizi vifo zote zenye zinafanyika huku Gulf, sio vifo zote za kuuawa, hapana. Na si pia rahisi Mwarabu kuua. Mwarabu ni muoga kwa kuua, hata mende. Waiguru akiona mende anakimbianga huku kote. Nikiishika na anakimbia. Si rahisi Mwarabu kuua. Unaweza ukakufa tu labda kwa kunyimwa chakula ama kuteswa ama kufungiwa kwa nyumba, ama labda ukafanya kitu ukakuja ukachapwa sasa. Ukachapwa na vijana. Unaona? Kwa hivyo hapo pa kuuawa si rahisi sana sana. Kuna kitu utakuwa umegeuka sheria hata wewe ndio ufikie mahali pa kuuawa. Kwa hivyo si rahisi sana. Watu wengi hukufa kwa sababu ya vitu mbalimbali. Na mjue kifo iko kila mahali. Na siku hizi mjue kuna wamama wazee wanafanya kazi huku. Na kuna watu kutoka nyumbani ako na matatizo. Mtu anajua ako na pressure amekuja huku. Mtu anajua ako na shida fulani na amekuja huku. Akikuja na kufa, unajua uko na asthma umekuja huku. Yaani unajua uko na shida lakini umekuja Gulf. Ati juu umepimwa una ukimwi au una TB, wewe uko free kuenda. Lakini kuna magonjwa mengine yako kwa mwili. Na ndio maana mi everyday kwa video zangu, hakuna video nitafanya nikose kuambia watu namna ya kukula, namna ya kujikinga. Jikinge na hizo vitu zako, hizo vitu ziko kwa Mwarabu. Mimi ukiangalia tu kwa hii meza nimekaa hapa, na bado, yani bado Ukiangalia kwa hii meza nimekaa, wacha niwapindulie kidogo juu mimi mulika mwizi anakuanga ameniangalia. Siwezi sema nirudi Kenya saa hizi, sijajipanga. Na siwezi sema hii kazi ya Mwarabu inisaidii. Imenisaidia sana. Juu kazi, Kenya hakuna kazi, nitatoa kazi wapi? Ni wapi mtu atatoa kazi Kenya? Biashara zishakatanga. Eh? Na mimi siwezi nikaambia watu msikuje Uarabuni. Kujeni, utafute risk halali. Kuja, badala msichana hapo kuzaazaa hapo nyumbani kudanganywa na wanaume, kuja ujitunzie usichana wako hapa na ufanye kazi, usaidie wazazi wako na ujisaidie wewe mwenyewe. Hizo miaka nimekaa Uarabuni siwezi nika regret na shukuru. Kuna change kubwa sana kwa familia yetu, kuna change kubwa sana. Nimekuja huku nikang'ang'ana mpaka mimi nikaombea bradhangu kazi kwa Waiguru, nikaomba kazi. Je, jiulize hii kazi kama mimi ni kichwa ngumu, kama mimi nina tabia mbaya, kama mimi ni wa vituko, hii chance bradhangu angepata? Eh? Jiulize wewe mwenye uko hapo. Eh? Je, tabia yako iko aje? Unaweza ukaenda kuombea, na siongei hata na Martin Strong, unaongea tu na mtu wa kawaida. Tabia yako, record zako ni nzuri, ile design unaweza enda uombee hata mtoto wako kazi kwa boss wako, we uko hapo Kenya. Kabla mjasema ati sijui sisi ni wabaya, sisi ni wabaya, nyinyi wenye mnafanya kazi. Eh? Hiyo ni swali mnafaa mjiulize. Kwa hivyo, kama unataka kuja Uarabuni, kuja. Heshima, kunyenyekea, sawa, na subira. Na tamaa wacha. Ukikuja kuenda nje funga. Hata usiwahi uliza Mwarabu off day. Mimi wazungu mwitu wanapatiangwa off day na mimi Waiguru wanipatiangi. Imagine reason ya Waiguru kukosa kunipatia nini, kukosa kunipatia off day. Ananiambianga mimi ni Muislamu na sifai kutoka nje bila sina, kama natoka nje nitoke na bwana yangu ama baba yangu ama brother yangu. So alianza kunipatia hiyo nafasi ya kwenda kutuma pesa venye brother yangu alikuja. Aliniambia sasa unaweza enda kutuma pesa. Nilimwambia siku ingine siwache tuende kwa beach, akaniambia hapana. Brother yako hataweza kukuchunga kila mahali. Wacha yeye aende kwa beach, wewe unabaki hapa. Na ni mimi Mkenya. Aniambianga as long as wewe ni Muislamu, mimi nitafata sheria ya Kiislamu. Lakini ungekuwa yani kama sasa huyu tunafanya kazi naye si Muislamu, basi mimi ningekuacha uende juu sheria yako inakuruhusu, lakini mimi nakuchunga kama mtoto wangu. Hivyo ndio Waiguru ananifanyanga, lakini najuanga hiyo tu ni kujitoa tu ndio asinipatie off, but ni nzuri kwangu. Kwangu ni nzuri. So ukinyimwa off na mdozi wako, isifanye isikuwe sababu ya kuacha kazi. Fikiria na njia nyingine, kwani watu wangapi wameenda nje wamepata ball? Ni wengi sana. Na kwanza tangule msichana apate mimba, ananipatianga mfano na hiyo. Ananiambianga mbona, ananiambianga, sisemi ati sisi wa Kenya ni wabaya, lakini ananiambianga mbona hao wanaendanga nje na wapatangi mimba. Juu ni wanakujanga wamejipanga. Sisi wa Afrika maybe miili yetu iko tofauti na wao, na ni kweli. Eh? Hawa mtu atakuja amedungwa shindano ya 20 years. Eh? Sisi watu weusi hatupendi madawa, na unajua umekuja huku hakuna mahali unapata na wanaume, so inakuanga tu ni bahati mbaya. Hata ukiona Mkenya amepata ball huko nje mwenye ako free. So hiyo ndio venye kuko. Mimi sasa wacheni niingie kazi. Nimeamka mapema, ndio hata hiyo time nimekaa chini nikiongea na nyinyi, hiyo Waiguru hata hesabu ni kama time yake, hiyo ni time yangu, juu time yake ya kuingia kazi bado haijafika. Kwa hivyo mi gava, wacheni niwaambie, mi hata ile siku mtasikia tu nimekufa, munichangie tu kiroho safi, munipeleke nyumbani. Cause mimi najisaidianga mahali ninaweza kukunywa tu dawa, kukunywa tu, kula tu vitu healthy, ndio nikuwe na nguvu ya kupata kazi. Hata nikishikwa na ka pressure. Nilikuwa nimepandishanga sukari miaka sijui hii wakati sijui ni wa corona.
Bahati nzuri nikaenda hospitali na mapema, na ndio maana nafunzanga watu kukunywa vitu kama hii. Na ukiambiwa daktari sukari yako iko juu, muulize akuexplainie vizuri. Uko na juu, kama uko na sukari atakupatia dawa ama utaanza kudungwa madawa. Lakini ukisikia daktari amekwambia chunga diet yako ndio usipate ugonjwa wa sukari, my friend, wengi wamepata ugonjwa wa sukari juu daktari amekwambia uchunge diet yako, wewe unakuja unaendelea kukula venye unataka. Ile venye sisi watu weusi sometimes tunasema kwani daktari ni Mungu. Daktari amepatiwa ujuzi ya kusomea hiyo mwili yako na Mwenyezi Mungu ndiye amempatia hiyo uwezo. So akikwambia fanya diet, my friend, kuja fanya diet, wachana na biscuit, wachana na michele, kula kidogo. Na daktari atakwambia kula kidogo, kula kidogo, na wakati utarudi normal, sukari yako itarudi ile level inafaa. Endelea na kukula hizo vitu kidogo kidogo, juu hiyo inamaanisha mwili yako iko kwa hatari ya kupata ugonjwa wa sukari. Na pia uangalie blood type group, type blood, inaitangwa blood group. Uangalie blood group yako ni gani. Kama unajua wewe ni wa A, usijifanye na mtu wa O, my friend. Watu wa O hizo ni vyuma, havigonjekangi. Na Mungu aliwaumba hivyo. Kuna damu weak. Kama wewe ni wa A, my friend, B, BA kwanza, my friend, kula vegetables. Kula vegetables, kula vitu za kihasili. Uko kwa hatari sana kwanza hii Gulf. Na wenye tunafanya kazi sisi huku tunaonanga watu wa huku zile vitu wanapitia. Wewe unataka kupitia hiyo hali? Hapana. Hakuna mtu anataka kupitia hiyo hali juu hautaweza kujitibu. Kutibu sukari ni expensive sana. So kuwa safe, jisaidie wewe mwenyewe. Na hizi vitu zote utazipata hapo jikoni kwa Mwarabu, hizi vitu zote. Unaweza ukazienda ukatoa pesa yako ukanunua mbegu kama hiyo avocado. Waiguru akitupa mbegu yake naichukuanga juu mimi najua ni dawa. Najua venye inafanyangwa, inakuwa ni dawa. Babu yangu alikuwa daktari wa kienyeji. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atubariki, na wenye mko nyumbani mtuombee, na maagent make sure kazi yenu mnafanya vizuri. Si kuja kujitetea, mtajitetea, lakini sisi tutalipua ukweli. Na mu make sure maagent watu wanapata yellow fever wakikuja Gulf. Bado sijawalipua na hiyo yellow fever. Mkuwe mna make sure watu wamedungwa yellow fever, si kupatia watu kadi za yellow fever na wajadungwa. Ndeni kwa TikTok yangu. Kuna siku nilileta hiyo mada, watu wengi sana wajadungwa shindano ya yellow fever. Hata kuna watu wajui yellow fever ni nini. Kwa hivyo maagent, mkuwe careful sana. Utafanya vitu zako kichini chini, umenileta huku, lakini nikikuja huku ujue mimi ndio nitakusema. So msitu trust. Sawa? Msitu trust. Ile kitu yote mnafanya wakati fast fast hatujuangi, lakini tukikuja tunajua, na sisi ndio tutawastaki sisi. So msitu trust, fanyeni kazi yenu vizuri venye mnatuambianga tufanye kazi yetu vizuri. Na tukipata shida mkuwe mnachukua simu. Mi agent wangu niliwaambia hata sasa nikipata mimi by the way siko na agent saizi. Ni mimi na Mungu na Waiguru. Niko na passport yangu kwanza natembeanga nao kila mahali, isipokuwa ni old school. Ndio hii, hata sitaogopa Waiguru sasa leo nitawaonyesha. Mi natembeanga na vitu zangu. Juu ni imagine nasikianga uvivu wa kufungua bag niingize tangu mwisho wa mwezi. Mi passport yangu ndio hii, mnaona? Natembeanga nao mpaka jikoni. Na vitambulisho zangu zote Waiguru anakuanga amenipatia. So mimi siko na Waiguru na sijakembui. Niko bado kwa anda Waiguru, niko na vitambulisho, niko na kila kitu ya hospitali niko nayo, kwa sababu mimi nilimaliza contract nika renew. Sahii niko mwaka ya 5 hapa kwa hii nyumba. Brother yangu ako na miaka 3. Kwa hivyo tufanye kazi na bidii ndio pia tuweze kusaidia watu nyumbani, na tukiishi vizuri mahali tuko, tunaweza hata tukaulizia watu wetu kazi hapo, watoto wetu hapo. Kuna mama wengi nimeona wameletea watoto wao kwa mabosi zao, wamepata hata kazi mzuri za nje. Kwa hivyo Tuendelee kujisaidia na tuendelee pia kusaidia kufata sheria ndio serikali iweze kutusaidia. Kwa hivyo maagent, mkifata sheria, sisi tufate sheria na government itusaidie mali inaweza, basi hizi kesi zitaisha. Na muwe na siku njema na msisahau kusubscribe tafadhali. Na musubscribe na muwatch, na mkisubscribe mrudi tena, nisikuwe nikiongea peke yangu. Mrudi tena tafadhali, sawa? Inshallah.